Hili neno lina maana kubwa sana.
Mm.
Lina maana kubwa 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 sana.
Sawa, mimi nashukuru. Barua nimeipata na imefika sehemu salama na sehemu sahihi kabisa. Ila mimi na familia na ndugu na jamaa, inabidi nikae nao wao tujadili hili swala, alafu sasa likipitishwa hili swala, mimi nitakupigia simu uje kuchukua majibu yako.
Basi mimi kwenye hilo nirudie tu kusema mpendo ngayopa ayopya kwa ruboko ayopya minyo.
Hiyo maisha ni sasa.
Maana yangu ni kwamba unapotaka kuomba kitu basi mkono utumike na macho yatumike.
Una misemo wewe.
Lakini pia narudia tena na mara ya mwisho, usikose kulifanyia kazi haraka iwezekanavyo.
Wala sikuangushi.
Basi asante.
Haya, karibu bwana.
Haya, asante.
Haya. Tima. Na maongezi nawe kidogo, maana unafanya kazi zako kwa ndani nimekuita sababu ndio nataka naongea na wewe. Unajua Nguzo?
Ndio namfahamu.
Unamfahamu vipi?
Ni rafiki yangu tu.
Ni rafiki yako?
Ndio.
Mm. Huyo sasa rafiki yako Nguzo huyo? Si rafiki yako? Kamtuma mshenga alete barua ya posa hapa nyumbani. Anamaanisha kwamba anataka kukuoa.
Kweli shangazi?
Serious nakwambia. Rafiki yako anataka kukuoa? Mimi mtu mzima usinidanganye. Nimepitia kwa kupitia wewe. Sawa. Swali langu kwako wewe. Hiyo barua humo ndani ijibiwe au isijibiwe?
Shangazi, ijibiwe tu.
Isomwe.
Ndio.
Ah, sawa.
Habari? Mzuri mzuri, salama. Maraba. Sasa nilikuwa na kuomba haraka iwezekanavyo ufike nyumbani sasa hivi. Haya, jitahidi basi. Haya, usichelewe. Haya, haya.
Bado?
Namalizia mama.
Fanya haraka basi. Na usugue vizuri huko. Halo. Waalaikum salaam, vipi hali? Taarifa ya msiba? Nani Nguzo? Kaka, sina kwambia kwanza. Huyo Nguzo unamjua mimi au mwingine?
Nguzo huyo huyo ambaye nitaja kuwa mkwe wako.
Nguzo amefariki.
Nani Nguzo?
Amekufa wewe? Alikuwa anaumwa?
Imetokea ghafla tu.
Nguzo.
Umeona eh?
Ina maana huyu mwanaume katili namna hii? Mganga, mimi naenda kumuua.
Hapana, usisubutu kufanya hivyo, utafungwa. Yule nyoka ndio yule mtu wako wa kwanza anataka kukuoa, na amekuja kulipiza kisasi kwa mabaya aliyofanyiwa. Unalielewa? Eh, kosa iliyofanyika. Kuna siku wewe ulifanya usafi ndani, ukafungua kamba kwenye kitanda. Sasa ile kamba ndo yule nyoka.